Ni mwanahabari wetu Charles Omondi akiweza kutuletea hapo kilio cha baadhi ya wale wafanyi biashara ambao walikuwa wanaendeleza biashara zao pale katika bustani ya Mama Ngina kabla ya ujio wa korona. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba waziri wa leba nchini Simon Chelugui amesema kwamba taifa la Kenya na lile la Saudi Arabia limeweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanaofanya kazi katika nchi za Uarabuni hawapati shida na visa vya dhulma vinaweza kupungua. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma na taarifa hiyo.
Kwenye mkutano na kamati ya ulinzi na uhusiano wa mataifa ya kigeni ya bunge la kitaifa hapa jijini Mombasa, waziri wa leba Simon Chelugui amesema kuwa ni jukumu la serikali kulinda Wakenya, kutoa mafunzo kabla ya kusafiri ili visa vya unyanyasaji visaulike.
Bunge la Seneti walikuwa kule wakajaribu kufanya mazungumzo na nchi hiyo, na safari yetu na waziri ni kuongea na serikali ya Saudia ili wakati Mkenya ambaye ameenda kutafuta riziki kule akiteswa ama aumizwe, tuna mpango ya kiserikali ya kuokoa na kuilinda Mkenya na haki yake pia ihifadhiwe. Kwa hivyo kwanza ni kufanya ratiba ya nchi yetu na nchi ya Saudi Arabia ya kulinda Wakenya na kuhakikisha maslahi yao inatekelezwa.
Haya yanajiri baada ya kanda iliyosambaa mtandaoni ikionyesha madhila wanayopitia Wakenya nchini Saudia. Waziri amesema kuwa watashirikiana mataifa ya nje kuhusu sheria za kazi kufuatwa kikamilifu kupitia kwa afisi ya balozi wa Kenya nchini humo.
Ya pili, hapa nyumbani tunataka sasa kurekebisha ile mafunzo hawa Wakenya wanapata kabla wajasafiri kule nje, pre-departure training, ili waelezwe desturi kidini, utamaduni ya Waarabu ama wananchi wa Saudi Arabia, ndio wanapofika huko wasistuke ama wakute kwamba kule mambo ni mengine. Na kwa hivyo tumeongea na pia agents wa hapa na agents wa kule wawe na mazungumzo ili watayarishe hawa Wakenya wanaposafiri kule.
Aidha, Chelugui ameomba Wakenya kufuata utaratibu kabla ya kusafiri pamoja na kuchunguza baadhi ya waajiri.
Kulingana na mazungumzo ambayo tumefanya na nchi ya Saudia, wameweza kubadilisha sheria zao za kikazi. Ya pili, ile tabia ya kuchukua na kunyakua pasipoti ama vyeti ya kusafiria iliondolewa na serikali.
Nikiripotia habari za Boss saa moja, jina langu ni Ridhiwani Juma.